Bwana, safi kabisa. Bomba kabisa.
Bwana, burudani imeendelea kama kawaida.
Sasa unauliza kwa kikosi hiki cha Yanga ndugu yangu, unauliza kuhusu burudani ndugu yangu. Yaani sema tu marefari wamekuwa mchongo mchongo sana, lakini kama angekuwa anafuata sheria 17 au wakaamua kuongeza kabisa wao wenyewe wakaamua kujiongeza, kwa sababu kwenye kafu kuna sheria 17, kwa hiyo itakuwa jiongeze na wao waweke hata tatu za ziada, yani ziwe 20 kabisa. Lakini marefari wao wanakuwa wanaagizwa kwamba waje watunyong'onyeshe wachezaji wetu, lakini wachezaji wetu mwaka huu msimu huu washaambiwa, washaapa kwamba wamekuja kuipambania nembo ya Yanga, na ndio maana wanajaribu kuwanyong'onyesha, lakini wanajituma. Kama unavyoona goli la kwanza limefungwa na Mayele alishatetema, lakini mwisho wa siku anakuja kuambia offside, lakini wangekuwa wale ndugu zetu Simbilisi lingekubaliwa. Kwa hiyo ina maana ni jinsi gani wanapoamua sasa kuturudisha nyuma, lakini na sisi tunasema kama jezi ya Yanga inavyosema, hata uninyong'onyeshe mimi nakwenda naangalia jezi ya Yanga daima mbele nyuma mwiko. Kwa hiyo mimi siangalii nyuma, naangalia mbele. Na ndio maana nilipoona ile goli la kwanza amekataa Mayele, akamwambia subirieni, akatoka beka akatwanga, akamwambia subirieni je niwatwange tena. Mayele kaenda akatetema, katana hiyo. Mwisho wa siku kakubali mwenyewe mbili. Mwisho wa siku kale kamehangaika kangaika, kamepata kagoli kamoja, kamerukaruka, kama unajua biashara, nimefanya zangu biashara mapema. Mwisho wa siku nimekaa kwenye kivuli nimekunja nne, kanahangaika hangaika. Lakini mwisho wa siku unaona matunda yenyewe sio matunda tena, biashara sio biashara tena, maembe yashaoza. Kwa hiyo mimi nishafanya biashara yangu mapema, nimepiga sababu naenda kulala zangu nyumbani mimi ndugu yangu. Kwa hiyo mimi sielewi anakuja nani mbele yangu nije nimtwange twange kwenye FA.
Mtibwa Sugar kwenye miwa kule kwenye ligi, mechi inayofuata unaiona?
Mimi unavyoniona natoka mkoa wa Iringa, nikitoka mkoa wa Iringa lazima nivuke Morogoro. Kwa wale ni jirani zangu nawajua. Kwa hata kwetu Iringa kule waka tunalima miwa na jiza kuvuna miwa sisi tunajua. Naingia na panga shoka tunafika fyeka shamba zima. Tukiona miwa hii misumbufu tunatia moto. Unajua miwa tena ikishakuwa magugu magugu yamekauka. Ukitia moto shamba zima linaungua. Kwa mimi huyo Mtibwa alimhangaisha huyo Simbilisi. Kama unavyojua Simbilisi sasa hivi akicheza uwanjani ule miwa anatengenezea marefa, anategemea Rose Muhando. Kwa hiyo mwisho wa siku katoka sare pale katika akaanza kujitetea kwamba liuwanja lima maji, na kata kwenye shirikisho hapa alicheza mimaji mwa na aliweza kushinda hapa, lakini kule na leo akasema kwamba mimaji ilikuwa kwenye pua. Kwa hiyo sasa basi tunakwenda kumuonyesha kwamba Mtibwa kwamba sisi katika nchi hii yani 2021 kwamba tumezamiria kuchukua makombe yote mawili, yani kuanzia FA, ligi kuu, na isingekuwa marefari mchongo zile ambazo point ambazo wametuweza kutuletea, yani ufitini wametudhulumu zile pointi 6, 2 za Simba, 2 za Mbeya City, 2 za Namungo. Yani mpaka sasa hivi tungekuwa tunaenda tunamkandamiza Mtibwa kwenye ligi kuu, tunaangalia Muhaya tunakuja tunamkanda hapa, ina maana tungekuwa tunahesabu, yani tushachapisha majezi, tunahesabu mechi 2 3 tulikuwa tutangaze mabingwa Yanga bingwa Yanga bingwa. Sasa hawa wanaamua kumbeba Uibitwa, wakisoma historia ya Yanga kwamba amebeba makombe mara nyingi katika nchi hii. Kwa hiyo sasa wanataka ili yule Bichwa naye bebe makombe aweze kulingana na sisi, lakini wajue kabisa mtoto hawezi kulingana na father. Kwa hiyo mtoto atabaki kuwa mtoto na baba atabaki kuwa baba. Kwa wale Simba pamoja na TFF pamoja na refari mchongo hawawezi kutuzuia mwaka huu. Simba hata wambebe asubuhi jioni Rose Muhando ashindwe kwenda kanisani 2021 22 Simba Simbilisi habebi, atafurukuta kama mnavyomjua Simbilisi zake bandani. Kwa hiyo ataendelea kufurukuta penalti mchongo, refari mchongo pamoja na mifaulo mchongo, lakini ubingwa 2021 habibi, mimi ndio champion, mimi halali kabisa kwenye ligi kuu hii, kwa sababu nikiangalia kikosi cha Simba na cha Yanga huwezi kulinganisha, kwa sababu kikosi cha Yanga sasa hivi ni cha kwenda kucheza na Arsenal Manchester, lakini wale wenzetu Simba kwao ni kwenda kucheza na EF, ndio size yao. Na ndio maana unakuta sasa hivi akicheza hata na Dodoma Jiji ulimi huu, mwisho wa siku akishaona dakika zinayoma anampata mwamuzi kwamba ndugu yangu mimi ulimi ushakuwa nje, kwa hiyo naomba unitolee mtu mmoja umpe kadi nyekundu kule, unipe hata faulu penalti niweze kushinda. Mwisho wa siku refari yule anapiga simu na kukujua yeye, mwisho wa siku anampa kipenalti cha ajabu ajabu. Yanatoka anatamba ameshangilia na wakati penalti mchongo. Ndio maana hata zamani nilikuwa najiuliza huyu Kagere kwa nini anafumba jicho, kumbe alikuwa anaona vigoli vya offside anafumba hivi, kumbe alikuwa anaona aibu. Na ndio maana hata yule walomrudisha juzi juzi, wewe huyu wanaita sijui chama. Kwa chama sile sasa hivi sio chama cha Mapinduzi, chama cha Chauma. Na ndio maana walivyoona apati goli, mwisho wa siku kuja kumtafutia kigoli cha offside, mwisho wa siku refa yule mchongo akatoka TFF kuja kubali goli. Na wakati kipindi hicho mimi Mayele siku ile kwenye mechi ya Mbeya City alitaka kutetema, mwisho wa siku anakuja kuombea offside. Na wakati kipindi hicho huyo Boko alikuwa offside kabisa, lakini mwisho wa siku anakuja kuambiwa yule aoni Mayele offside. Ah, wapi jamani Tunaonewa na hii yote wanajaribu, tumejaribu sasa kupanza sauti sasa kuwafikia wale viongozi wa TFF.
Kwa mnaonewa.
Sasa basi wameamua sasa kuwapiga faini wale waliokwenda kulalamika pamoja Bumbuli pamoja na Manara, wameamua kuwapiga faini ili mradi waweze kunyamaza. Na sisi kama mmewapiga faini wale, sasa sisi tuendelea kupaza sauti na tuwabomoa na zitawafikia kwamba mtu kasajili kwa pesa ndefu, Ashinde kihalali, na alosajili timu mbovu mbovu mwache azurule, kwa sababu tuliwaambia sajilini wao wanazurura. Sasa mtu kasajili kwa pesa ndefu, mtu alikuwa anazurura, unamwacha chamu, unaenda kumchukua yule nani wa Mbeya City yule, unategemea aje mfunge nani kwenye ligi kuu kama sio kuja kutegemea Rose Muhando? Kwa TFF mbebe bichwa, wasimbebe simbilisi, lakini 2021 Yanga bingwa, mimi nimekwambia, yani huu ujumbe tutaendelea kuufikisha na tutawabomoa kweli kweli kwa maneno mazito mazito, wajirekebishe, kwa sababu marefario sijui vile vile ule kupea vile vile lazimeni, sijui hiki kibali waga anapewa wapi, sijui waga anaamka asubuhi kwamba na wewe kidogo, kwa sababu nataka na wewe uonekane kwenye kideo, kama hata kibena nenda kashikishe, kanenda kashikishike pale uonekane na wewe tayari ni mwamuzi. Lakini hao simu waamuzi ni wazurulaji, kwa sababu wewe hata leo ukiangalia Ambundo anakwambia, anakuja kuambia offside. Ha, jamani. Yaani wanabishana kati ya linesman na referee. Referee anasema sio offside, huyo huko anasema offside. Yaani wao wenyewe kwa wenyewe wanabishana mpaka nasu na sutu. Walai nakwambia katika Tanzania hii marefari hawa moto hajaenda mnawaona, kwa sababu huwezi kumbeba mtu aliyokuwa na zulula zululu unashindwa kumpa point ambaye mtu kasajili kwa uwezo mkubwa. Kwa nini? Kwa tutapaza sauti, watu nyamazishe kwanza. Wao wakitaka kutunyamazisha, hebu angalie nembo ya Yanga daima mbele nyuma mwiko, kwa tutaendelea kurusha makombora mpaka waombe po, wapige faini wakina Manara pamoja na Bumbuli. Tukija kama sisi kina moto against tiba kwa mdomo, aka mzee wa hip hop na walipua. Hey.